الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها. Mabhathi yetu ya pili tutazungumzia ahamul ahdathi, yale matukio muhimu yaliyotokea katika ukhalifa au utawala wa sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Qala al-muallif rahimahullah mawqi'atu al-Qadisiyya, vita inayoitwa Mawqi'atu al-Qadisiyya ambayo ilitokea mwaka wa 14 Hijri katika utawala wa ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Azama Umaru ala ghazwi al-Iraqi binafsihi, Umar aliamua kuipiga Iraqi yeye mwenyewe, yani yeye atashiriki kwenda kupigana hiyo vita. Wastakhlafa ala almadina, na akambakisha pale Madina Ali ibn Abi Talib, kwambia utabakia hapa, mimi nitakwenda kupigana hiyo vita ya Qadisiyya. Faqala Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf akasema, inni akhsha, mimi naogopa, in kusirta, kama utashindwa, an yadhufa almuslimuna, kudhoofika Waislamu, kama utavunjwa, maanake ukashindwa katika hii vita, naogopa, inni akhsha, mimi naogopa, in kusirta, kama utashindwa, an yadhufa almuslimuna, kuwa watadhoofika Waislamu, watakuwa madhaifu kama kwenye hiyo vita atashindwa. Fi sairi aqtari la fi sairi, katika maeneo yaliyobakia, aqtari, katika maeneo ya ardhi, kwa sababu yeye ndio khalifa wa Uislamu. Tukwambia kama utashindwa hii vita, manake sairi aqtari, maeneo mengine yaliyobakia katika ardhi pia yatadhoofika. Wa inni ara, lakini mimi ninaonelea au naona, swali kingine, antabatha rajula, wewe utumilize mtu, watarjia anta ila almadina, alafu wewe utarudi wapi? Rudi Madina. Wewe rudi Madina, mtu mwingine aende. Fastaswaba Umaru wa baqi sahaba ra'yi Abdurrahman ibn Auf. Wastaswaba Umar, akaifanya ni nzuri kuwa ni rai sawab, ni rai ya sawa. Wastaswaba Umar, akaifanya kuwa ni nzuri Umar, wa baqi sahaba, na masahaba wengine waliobakia, rai ya Abdurrahman ibn Auf, ile rai ya nani? Ya Abdurrahman ibn Auf, ya kuwa asifanye nini? Asiende, asitoke. Kwa fastaswaba, akaifanya kuwa ni rai nzuri, na masahaba wengine pia rai hiyo wakaiona kuwa ni nzuri, rai ya Abdurrahman ibn Auf. Waqala Umar, na Umar akasema, Faman tara an nab'ath, sasa wewe waona nani tumtume huko? Umar amuulize yule Abdurrahman, faman tara an nab'ath, wewe unamwona nani katika masahaba tumtume kwenye hiyo vita, aende akaongoze hiyo vita ya Qadisiyah. Muza kidogo, nadhani nitakuwa imezidishwa pale, irudishe kidogo hivi ule usawa na nini huo hapa kwenye hiki kidude hiki, usawa wake rudisha kidogo tu hapo hapo. Faqala Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf akasema, al-asadu fi barathinihi. Umar ameuliza faman tara an nab'ath, wewe unaona nani tumtume? Abdurrahman akasema al-asadu fi barathinihi, mimi naona tumtume yule simba mwenye makucha yake. Al-asadu fi barathini, nini? Simba katika makucha yake, huyo simba huyo tumtume. Tumtume simba mwenye makucha yake ambaye ni nani? Ni Saad ibn Abi Waqqas. Saad ibn Abi Waqqas. Yani mtume alikuwa na majeshi kweli kweli, kuna maswahaba walikuwa wanajua vita. Miongoni mwa maswahaba walikuwa wanajua vita ni Saad ibn Abi Waqqas. Faradhiya Umaru, Umar akaridhika na ushauri huu. Wa kharaja Sa'd ila al-Iraqi fi 4000. Saadi akatoka ila al-Iraqi, kuelekea Iraqi akiwa na watu fi 4000. Watu wangapi? 4000. Watu 4000. Wakila ikasemwa 6000, ilikuwa ni watu 6000 baadhi ya riwaya. Waqala Umaru, Umar akasema wallahi, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la armiyanna muluka alajami, nitawatupia, manake nitawapiga hawa wafalme wa Ajam, hawa wafalme wa wasiokuwa Ajam ni wale wasiokuwa Waarabu. La armiyanna muluka alajam. Allah subhanahu wa ta'ala asema waqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyun wa arabiyyun. Qur'ani haikuteremshwa kwa lugha isiyokuwa ya Kiajemi, sio kwa sababu lugha, ukisikia lugha ya Kiajemi ni lugha ambazo zisizokuwa za nini, zisizokuwa Kiarabu. Kwa hiyo anasema la armiyanna muluka al-ajam, nitawatupia wale wafalme wa Ajam, bimuluki al-arab, kupitia wafalme wa Kiarabu. Hawa Waajemi wasiokuwa Waarabu sisi tutawapiga, nitawapiga kupitia hawa viongozi wa Kiarabu. Wa amara Sa'dan, na akamwamrisha Sa'd an yaj'ala al-umaraa 'ala al-qabaili. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwamrisha Saadi, huyu Saadi ambaye tumeambiwa ni al-Asadu, ni simba mwenye makucha yake, akamwamrisha an yaj'ala al-umara, aweke wale viongozi wenzake, wale wasaidizi wenzake, wale viongozi wenzake. An yaj'ala al-umara, aweke viongozi ala al-qabail, katika makabila, kila kabila apeleke nani? Kiongozi. Wa an yuwa'idahum al-Qadisiyya, kisha awape ahadi kuwa wakutane katika vita ya nini? Ya Qadisiyya. Mboni Qadisiyya ni sehemu, wakutane katika eneo hilo, mawqi'atul Qadisiyya, eneo la Qadisiyya.
Wakana fi hadha aljeshi, nilikuwa katika ile jeshi, mina sahaba, katika masahaba, 300 wa bid'ata ashara, ilikuwa idadi ya masahaba ndani ya jeshi hili ni masahaba wangapi? Katika yani tukisema 4000 au 6000 ni mjumuiko wa jeshi zima, kuna matabi, kuna sasa kuna Sheikh atuambie hapa idadi ya hili jeshi ni 300 wa bid'ata ashara. Kulikuwa na masahaba 300 wa bid'ata ashara. Wangapi hao? 300 wa bid'ata ashara. 300 na hii neno bid'a mara nyingi inatumika kama kwa kuanzia idadi ya 3 mpaka 9 ndio bid'a. Kuanzia idadi ngapi? 3 mpaka. Kwa unaposema bid'ata ashar maana yake 10 na kitu, na 11 au 12, 10 hivyo. Kama Mtume anavyosema imani imegawanyika sehemu ngapi? Bid'u wa situna shu'ba, yani kuanzia imegawanyika vifungu bid'u wa situna shu'ba, vifungu 60 na kitu, havifiki 70, 60 na kitu, 62, 64, 65 hapo. Kwa bid'u ina maana idadi ya 3 mpaka 9. Minhum 70 badriya, katika 300 kuna hawa 700 walioshiriki vita Badri. Wa mahum aktharu, na wana wao akthar zaidi min 700 ya watu 700 min abnai sahaba, katika watoto wa masahaba. Wa mahum, na wana wao aktharu zaidi min 700 ya watoto wangapi? 700 min abnai sahaba, katika wale watoto wa masahaba ambao ndani ya vita hivi walikuwemo. Wajtamaa ra'yu al-furusi, na ikajikusanya rai ya wafurusi ala Rustum. Kwa nani? Kwa Rustum. Yani rai yao, maoni yao yote wakamwachia huyu, wewe ndio kiongozi wetu, maamuzi ni yako, huyu Rustum. Fakharaja, akatoka, wa ma'ahu 80,000, akiwa na watu 80,000. Wakila akthar, ikasemwa ni zaidi ya 80,000. Wa ma'ahu 33 fila, akiwa na fili wangapi? 33 fila, 33, 33. Hizi nazo zinatatiza, ni kuangalia tu ile maneno vile yalivyo. Basi wabatha Sa'dun, na akamtuma Sa'd Ribi'ia, huyo Ribi'i ibn Amir, ila Rustum, aende kwa nani? Aende kwa Rustum, kwa sababu ile vile vita kabla havikuanza, kwa mna yanapokutana majeshi mawili kati ya Waislamu na wasio Waislamu, kwanza anapita mazungumzo kati ya, kwa maana ima nyinyi Waislamu mnatoa mjumbe mnapeleka kwa wasio Waislamu wanaofanya mazungumzo, au wale pia watoe mtu walete kwetu. Na kisheria tokea zamani mpaka sasa ni kuwa mjumbe hauawi, mjumbe hauawi. Ndio maana katika moja ya vita ambavyo mtume alipigana ni vita inayoitwa vita ya Tabuk, vita ya Tabuk. Kwa nini ile vita mtume alikwenda kupigana? Kwa sababu alimtuma mjumbe wake akauliwa. Kumuua mjumbe ni kutangaza vita. Kwa rasuli, ar-rasulu la yuktalu, mjumbe hauawi. Saadi kwa sababu ndio kiongozi wa jeshi la Waislamu, kabla ile vita haikuanza, akamtuma Ribii ibn Amir aende kwa Rustum, ambaye Rustum ndio kiongozi wa wale watu wa Furusi. Fadakhala alayhi, Ribii akaingia. Wakad zayyanu, alipoingia akaona majamaa wale zayyanu majlisa, wamepamba nini kile kikao, ile majlis ambayo wamekaa nani mheshimiwa pale.
Kad zayyanu majlisa, wamepamba kikao chake, binnamariqi, kwa mito, almudhahaba, mito ya dhahabu, wazarabiyi alhariri, na makochi ya hariri, wa adhharu alyawaqita, na wameweka alyawaqita, natokana yakuti. Yakutu ni jiwe la thamani. Kwa hiyo wameweka alyawaqit, zile yakuti, yale mawe, wala ali na lulu athamina, za thamani, wameziweka juu, wamezipanga hivi. Kwa hiyo wewe Muislamu ukiingia pale unaona jamaa wana pesa, wana mali. Wazinata alazima, kuna mapambo makubwa makubwa tu pale yamewekwa. Wa alaihi, na yule kiongozi juu yake, tajuhu, amevaa taji lake ile kofia. Wa ghairu dhalika, na mengineyo, min al-amtiati thamina, katika vitu vya thamani. Amtia ni vitu. Waqad jalasa, na alikaa, hakika alikuwa amekaa yule Rustum, ala sariri min dhahabi, juu ya nini? Kitanda chake kile, ile arshi yake ile ya dhahabu, amekaa ametulia, amezungukwa na jeshi la watu 80,000, uko ndani ya hema lake. Wadakhala Ribi'iyun, akaingia Ribi'iyu bithiyabin swafiqa, kwa nguo hizi swafika za kuungaunga hizi, kushona shona tu to swafika, nguo zimechakaa. Wa saifi, na upanga wake, wa turusi, na ngao yake, wa farasi, na farasi wake kaswira, alikuwa na kajifarasi kafupi kabisa, ndio ameingia nako kwenye hema la mheshimiwa. Walam yazal rakiba, wala hakuacha kumpanda yule farasi, yani kule ndani ya kwa sababu wale mnapofika kwenye uwanja wa vita huko na mahema yanawekwa ya waheshimiwa. Kwa yale ile hema la mheshimiwa linakuwa ni kubwa, kwa ameingia kule ndani na nini na yule farasi wake. Walam yazal rakiba, hakuacha kumpanda yule farasi wake, hatta dasa biha, mpaka akagusa au akamgusisha yule farasi wake tarafa albisati, ile ncha ya busati, yani kaja naye mpaka mwanzo wa busati pale ndio akamsimamisha. Hatta dasa biha, mpaka akamgusisha tarafa albisati, ile ncha ya nini, ya busati. Thumma nazala, kisha akateremka. Warabata, na akamfunga. Warabataha, akamfunga bibadhi tilka alwasaid, na baadhi tilka alwasaidi ya ile mito iliyokuwepo pale ya dhahabu. Akachukua kijikamba, kamba yake ile ya nini, ya farasi, akamfunga katika mito ambayo ilikuwepo pale. Wa aqbala alayhi, na akawa anachukua ile njia kumwelekea kiongozi aliko. Wa aqbala alayhi, na akamwelekea. Wa aqbala, akamwelekea kiongozi. Wa alayhi silahuhu, akiwa ameshika silaha yake. Wa dir'uhu, na nini, dir'i ni ile vazi la kivita ambalo lavaliwa juu, ndio dir'i. Kawaida kuwa mjumbe unapoenda, unapomwelekea kiongozi, hata kama amekaa pale, silaha zako naacha hapo na kwenda wewe kama wewe. Wa aqbala, akamwelekea. Wa alayhi silahuhu, akiwa na silaha yake. Wa dir'uhu, na vazi lake. Wa baydatuhu, na kofia lake la kivita. Ala rasi, baydha ni kofia la kivita, ukisema baydha ni kofia ile ya kivita. Faqalu lahu, walinzi wakamwambia, dha silahaka, mzee, hebu acha silaha yako hapo, silaha iache hapo, uweze kumfikia kiongozi bwana na silaha. Faqala, akasema, inni lam atikum, mimi bwana sijaja hapa labda nimetaka mwenyewe. Inni lam atikum, mimi sijawajia kwa khiari yangu. Wa innama jitukum, mimi nimewajia hina da'autumuni, pale mliponiita. Wa innama jitukum, mimi nimekuja hapa hina da'autumuni, pale mliponiita. Ninyi mmeamua aje mjumbe kutoka kwa Waislamu mje mzungumze naye, mmetuma ujumbe. Kwa hiyo mniache na silaha yangu nikazungumza na kiongozi.
Kama si hivyo asema fa in taraktumuni hakadha, ima mniache hivi, wa illa rajatu, kama mtaki narudi, tuingie kwenye vita. Hapo ni kabla ya vita, hapo ni mazungumzo. Ubabe, hakuna kuonyesha udhaifu mbele ya adui. Kwa mniache nikazungumza na kiongozi nikiwa na upanga wangu, au hamuwezi basi narudi nilikotoka, narudi kule kwa Waislamu. Faqala Rustum, Rustum akasema idhanu lahum, peni idhini, sogeni, asogea kijana bwana. Faaqbala, akaja, yatawakau, akiwa anaegemea, ala rumhihi, juu ya mkuki wake, fauqa namarik, akaja mbele yule kiongozi, mbele ya kiongozi, yatawakau, akawa amejiegemeza, ala rumhi, juu ya nini, ya mkuki wake, fauqa namarik, ambao ameweka juu ya nini, ya ile mito. Fauqa namarik, mkuki si una ncha, yeye katoboa pale alafu kaegemea. Fakharaka ammataha, akatoboa mito mingi ambayo ilikuwepo pale, mito mingi iliyokuwepo pale akaitoboa toboa. Anaongea na kiongozi huko, anabadilisha mkao tu, anachomeka sehemu nyingine, anachomeka sehemu nyingine, mpaka akaitoboa. Fakharaka ammataha, akatoboa mito mingi sana. Faqalu, wakamwambia, faqalu lahu, wakamwambia, ma jaa bikum, nini kimewaleta huku Iraq? Kipi kimewaleta huku? Maana kwenu nyinyi si mwaishi Madina bwana, huku mmefika fikaje na mwataka nini? Faqala Rabi'i, akasema Allahu ta'athana, Allah ametutuma. Allahu ta'athana, Allah ametutuma. Linukhrija man shaa, tumtoe yule tunayemtaka. Linukhrija man shaa, tumtoe yule aliyemtaka. Min ibadati libadi, aache kuabudu watu, ila ibadati llahi, aende akamwabudu Allah. Allah ametutuma linukhrija, tumtoe, maana yake tumlinganie, man shaa, yule aliyemtaka mwenyewe Allah, min ibadati libadi, kutoka katika ibada za kuabudu watu, ila ibadati llahi, aende kumwabudu Allah. Hicho ndio ambacho Allah ametutuma. Wa min dhiqi dunya, tumtoe katika tabu ya dunia, ila siatiha, ila saatiha, tumlete katika ukunjufu wa dunia. Ukiwa kwenye shirki shekhe, upo kwenye tabu. Ukiwa kwenye Uislamu upo kwenye wepesi. Wa min jauri al-adyani, tumtoe kwenye dhulma za dini zingine. Wa min jauri al-adyani, tumtoe katika dhulma za dini zingine, ila adli al-islam, tumlete katika dini ya uadilifu ya Kiislamu. Ila adli al-islam, tumlete katika uadilifu wa Uislamu. Fa arsalana bidinihi, kwa hiyo Allah ametutuma kwa dini yake, ila khalqihi, kwa viumbe wake, linaduuahum, ili tuwalinganie, ilaihi, kwake. Fa arsalana bidinihi, akatutumiliza kwa dini yake, ila khalqihi, kwa viumbe wake, linaduuahum ilaihi, ili tuwalinganie wamwelekee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Faman qabila dhalika, yule atakayekubali hilo la kulinganiwa akawa Muislamu, qabilna minhu, na sisi tutaukubali Uislamu wake. Warajana anhu, na tutajirudi, wala hatutomdhuru. Faman qabila dhalika, atakayekubali huo ulinganizi akasilimu, qabilna minhu, tutakubali dini yake, warajana anhu, tutajirudi kutoka kwake. Waman aba, yule atakayekataa, qatalnahu abada, tutampiga daima huyo, hatta nufdhiya, mpaka tutakapofika, ila mau'idillahi, katika ile ahadi ya Allah. Waman aba, atakayekataa, qatalnahu abada, sisi tutampiga, hatta nufdhiya, mpaka tufike, ila mau'idillahi, katika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, wakasema kumuuliza, Wama mauudullahi, hiyo ahadi ya Allah ni ipi? Wama mauudullahi, ni ipi hiyo ahadi ya Allah alioahidi? Qalu, wakasema aljannatu, tumeahidiwa pepo. Liman mata, kwa yule atakayekufa, ala qitali, akiwa anapigana, man aba, na yule aliyekataa. Tumeahidiwa nini? Pepo. Liman mata, kwa yule atakayekufa, ala qitali, juu ya kumpiga, man aba, yule aliyekataa. Wadhafaru, na atapata ushindi, liman baqiya, yule atakayebakia. Kwa ukifa utapata janna, ukibakia utapata nini? Ushindi. Faqala Rustum, Rustum akasema, kad sami'tu maqalatakum, hakika nimesikia maneno yenu. Kad sami'tu maqalatakum, nimesikia maneno yenu. Fahal lakum, je mnaweza, je mna nafasi nyinyi, an tuakhiru hadha al-amra, kulichelewesha hili jambo la kupigana. Fahal lakum, je mnaweza kutupa nafasi nyinyi, an tuakhiru hadha al-amra, kulichelewesha hili jambo la kupigana, hatta nandhura fihi, ili tuangalie sisi, tukae chini tuangalie hicho mnachokisema. Watandhuru, na nyinyi muende huko mkakae mjadiliane, kwani kuna haja ya kupigana bwana? Tumekusikia, lakini je, mnayo nafasi ya nyinyi kuchelewesha hili jambo la kupigana ili sisi tukae tuangalie, tujadiliane kuhusu mlichokuja nacho, na nyinyi pia mkae huko mjadiliane kuhusu hali tuliyokuwa nayo. Si kwa maana muingie tu moja kwa moja kwenye vita, mkae muangalie nini kitatokea, ni yapi. Kwa mkae mjadiliane, lakini yani tusiingie tu moja kwa moja katika nini, katika vita. Qala na'am, yule bwana akasema ndiyo, tutakaa. Kam ahabbu ilaikum yawman au yawmaini, jamaa akamwambia naam, sisi tutakaa, lakini kam ahabbu ilaikum, nyinyi mwataka siku ngapi? Yawman au yawmaini, siku mbili tuwape au siku moja? Kam ahabbu ilaikum, nyinyi mwataka muda gani? Mmependekeza muda gani? Yawman au yawmaini? Qala la, jamaa akasema hapana, siku moja siku mbili bwana, mbona ni kidogo sana. Bal hatta nukatiba, mpaka tuandike barua, tuandikie barua ahla ra'ayina, wale watu wa rai, wa ruasaa qaumina, na wale viongozi wetu wapo kwenye uwanja wa vita. Jamani, maamuzi hatuwezi kuyatoa leo wala kesho, lazima tuandike barua tutume makao makuu, halafu wao wataleta nini majibu, tupigane au tufuate hicho mlichokisema. Kwa si jambo la siku moja wala siku mbili, ukilinganisha na nyakati zile, kuwa kufika ujumbe ilikuwa kuna masafa kidogo. Qala la bal hatta nukatiba, mpaka tuwaandikie ahla ra'yina, watu wa rai zetu, wa ruasa qaumina, na viongozi wetu. Faqala Rib'i, wakasema ma sanna lana Rasulullah, hajatuwekea sisi mtume an nuakhira al-a'daa, kuwachelewesha maadui. Hajatuwekea sisi mtume desturi an nuakhira al-a'da, ya kuwachelewesha maadui, inda liqai, ule wakati wa kukutana nao uso kwa uso, akthara min thalathin, zaidi ya siku tatu. Sunna hiyo mtume hajatuwekea sisi. Fandhur fi amrika, weka tazama jambo lako, wa amrihim, na jambo la wafuasi wako, angalia rai yako, utafuata rai gani? Wa amrihim, na rai ya wafuasi wako, mtaamua nini? Wakhtar wahida, kisha chagua moja, min thalathin, katika mambo matatu, baada alajali, baada ya muda kumalizika. Wakhtar wahida, chagua nini? Moja, min thalathi, katika matatu, baada alajali. Mambo matatu ni yale mashuhuri: usilimu usalimike, au utoe kodi, au upigwe.
Silimu usalimike, au utoe nini? Utoe fidia au upigwe. Wewe uchague mwenyewe. Sitaki kusilimu, sitaki kutoa kodi, nataka vita. Bwana vita sitaki, wala sikusilimu sitaki, toa kodi. Bwana kutoa kodi sitaki, wala vita sitaki, basi silimu. Moja katika mambo mangapi? Matatu, uchague. Baada al-ajali, baada ya ule muda kumalizika. Baada ya muda kumalizika, tunataka majibu.
Ndio baada ya kufikiria.
Muda ni ule wa siku ngapi? Siku tatu ndio muda wenyewe. Baada ya ule muda tunataka majawabu. Hamna majawabu, kinajulikana nini kitafuatia, nini kitafuatia. Faqala, yule Rustum akasema, asayiduhum anta, kwani wewe ndio kiongozi wao? Mbona watu wa maamuzi hivi, wewe ndio kiongozi? Wewe si mjumbe umetumwa? Mbona watutishia tishia hapa? Asayiduhum anta, kwani wewe ndio kiongozi? Qala la, jamaa akasema hapana. Walakinna almuslimina, lakini Waislamu, kaljasadi lwahidi, ni kama mwili mmoja. Yujiru adnahum, humlinda huyu wa chini, ala a'lahum, aliyekuwa juu. Yani wa chini humlinda aliyekuwa juu, na juu anamlinda aliyekuwa chini. Fajtamaa Rustum, akajikusanya Rustum. Alipoona sasa hapa moto ni moto, watu wanashindwa kufika muwafaka, ikabidi sasa ajikusanye huyu Rustum biruasai qaumihi, akiwa na wale viongozi katika watu wake, wale viongozi wa watu wake. Faqala, akasema, hal raaitum qat a'azza wa arjah, hal raaitum qat, hivi mliwahi kuona nyinyi kwenye maisha yenu a'azza, mtu ambaye ana nguvu, wa arjaha, na ana nguvu zaidi, min kalami hadha rajuli, kuliko maneno ya huyu mtu. Hivi mliwahi kumuona mtu ambaye ana nguvu kuzidi haya maneno ya huyu mtu? Yani mtu ambaye ana nguvu kimaneno na nini. Hivi mshi kumuona mtu ambaye ana nguvu katika uzungumzaji wake na kumzidi huyu ambaye amezungumza sasa hivi hapa? Faqalu, wakasema, maadha Allahi, tunajikinga kwa Allah, Allah aepushe, antamila ila shay, tunajikinga kwa Allah usije ukamili kwenye maneno yake. Antamila ila shay'in min hadha, tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, antamila, usije ukamili. Unajua maana kumili kule kuegemea, ila shay'in, katika chochote, min hadha, katika maneno aliyosema huyu bwana, usichukue chochote. Wale viongozi wale mawaziri wanaambia yule kiongozi, tafadhali tunajikinga kwa Allah usije ukamsikiliza yale maneno yale ukayachukulia yale maneno tukazungumza ni mlevi basi. Watadaa dinaka, alafu ukaacha dini yako, ila hadha alkalbi, kwa sababu ya huyu mbwa. Yani yule sahaba anamuita mbwa. Yani ole wako usije ukamili katika maneno ya huyu ukaacha dini yako, ila hadha alkalbi, ukamfuata huyu mbwa. Ama tara ila thiyabihi, hivyo huoni nguo zake zilivyochakaa? Faqala, akamwambia, wailakum, ole wenu nyinyi, ole wenu, wailakum, ole wenu, la tandhuru ila thiyabi, msiangalie nguo, la tandhuru ila thiyabi, msiangalie mavazi, wandhuru ila rai, angalieni rai yake, wal kalami, angalieni maneno yake, wasira, kaifia aliyokuwa nayo, muonekano aliokuwa nao katika kuzungumza kwake, ni mtu anajiamini. Neno siri na maana ya kaifia, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, la takhaf sanu'iduha sirataha alula, siogope hiyo fimbo, tutairejesha katika ile kaifia yake ya mwanzo, namna yake ya mwanzo. Kisha akasema yule Rustumu akasema, innal araba yastakhifuna bithiyabi, Waarabu Yastakhifuna bithiyabi, wana tabia ya kujidogosha katika nini? Katika mavazi. Walmaakal, na katika vyakula. Yani si watu ambao labda wanapenda sana kupendeza sana na kula sana, a. Wayasununa alahsaba, lakini watu ambao wana tabia ya kuchunga utukufu wao. Wayasununa alahsaba ni watu ambao wanachunga sharafu yao. Mwarabu hakubali sharafu yake shekhe iangushwe hata siku moja. Qala Ibn Kathir, asema Ibn Kathir rahimahullah, kanat waqa'atu alqadisiyya, ilikuwa vita hii ya Qadisiyya au tukio hili la Qadisiyya, waqa'atan adhima, ni moja katika matukio makubwa kabisa. Lam yakun bil Iraqi, haikuwa katika mji wa Iraqi, ajabu minhu, tukio au vita ambalo limewashangaza watu kuliko tukio hilo. Wadhalika, na hilo tukio ni kuwa annahu lamma tawajaha saffani, zilipoelekeana zile safu mbili, zile safu ya Waislamu na wanajeshi elfu ngapi? 6,000 au 4,000, wale ni zaidi ya watu 80,000. Lamma tawajaha safani, zilipoelekeana hizi safu mbili, kana Saadu, alikuwa yule Saadi yule kiongozi, kad aswabahu, alikuwa yeye, kwa sababu alikuwa kashapigana vita vingi sana, walikuwa na aswaba, wamepatwa na majeraha mengi. Kad aswabahu, alikuwa amepatwa na irqun nasa. Irqun nasa jeraha gani? Irqun nasa wanasema ni jeraha ambalo ukipatwa unasahau majeraha yote, yaani majeraha yote ambayo uliwahi kupatwa kwenye maisha yote unayasahau kwa sababu ya jeraha hilo, ndio linaitwa irqun nasa. Kwa hiyo Saad ibn Abi Waqqas alikuwa amepatwa na hili jeraha kiasi ambacho hata kukaa hawezi, kukaa hawezi. Wa kharajat damamilu, na yakawa yanatoka yale tunaita yale manini yale, yani mtu hapa ana jeraha la damu latoka hapa, ana jeraha tunaita nini, kama vile yale mapele afu akawa makubwa afu akawa anatoa damu, tunaita damami. Tunahitaji Kiswahili majipu. Kwa hiyo asema wa kharajat damaminu, na yakatoka yale majipu fi jasadi, katika mwili wake, ambayo yanatoa damu, yanatoa damu, yani amejeruhiwa kweli kweli. Yani majeraha yaliyompata yalimsababishia yeye kupata nini? Haya majipu ambayo yakawa yanatoa damu. Fahuwa la yastati'u rukuba, kwa hiyo hawezi kupanda kipando. Wa inama huwa fi qasri, yamekaa katika kasri yake, muttakiun, ameegemea, ala sadrihi, juu ya nini? Ya kifua, yani amejilaza hivi. Fauqa wisada, akiwa juu ya mto. Wa huwa yanzuru ila aljeishi, analiangalia jeshi huko juu, anaangalia jeshi. Wa yudabbiru amrahu, akipangilia jambo, anatoa maelekezo, jamani, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Waqad ja'ala amra alharbi, na akajalia ule lile jambo la vita, yani namna ya kuongoza lile jeshi, ila Khalid ibn Urfuta, akampatia Khalid ibn Urfuta, akamwambia wewe ndio utasimamia mambo yote yanayohusiana na vita, kwa sababu yeye hali yake ni mbaya. Wabadat almaraka, na vikaanza vita. Wasara alquwadu, wakawa wale viongozi, yahufuna aljunuda, wakiyahimiza yale majeshi, ala alqitali, juu ya kupigana. Waqtatala alfariqani, yakapigana makundi mawili, qitalan shadida, vita kubwa sana kali. Wa abla jama'atun, na wakapata mabalaa kundi, minashujaani, katika mashujaa, balaan hasana, mabalaa mazuri, kwa sababu Muislamu akipatwa na majeraha katika Njia fi sabilillahi, basi huyu tunasema amepatwa na balaan hasanan. Mithlu, mfano Amri ibn Ma'di Kariba, Al-Qa'qa' ibn Amri, Jarir ibn Abdillah al-Bajali, Khalid ibn Urfuta, Dirar ibn al-Khattabi, Tulayhatu al-Asadi. Wastamarra alqitalu, vikaendelea vita thalathata ayami, siku tatu, bila yaliha na ni usiku yake, yani usiku na mchana, siku tatu watu wapigana. Wa abada almuslimuna, na wakaangamiza Waislamu alfilata, zile nini, zile tembo. Kwenye hii vita wale lile jeshi la Wafursi lilikuwa na nini? Na tembo. Yani hii vita ilikuwa ngumu sana, kwa sababu Waarabu katika vita walizoshiriki zote hawakuwahi kushiriki vita ambayo ilikuwa na tembo. Wao walishazoea kwamba mnashiriki vita, mmepanda farasi na maadui zenu wako na farasi, lakini vita hii adui yuko na tembo, yani anakuja na huyu tembo utamweza? Kwa hiyo walipata tabu sana katika vita hii ya Qadisiyah. Wahabat rihun shadida, ukavuma upepo mkali. Wa abada almuslimuna, wakaangamiza Waislamu alfilata, wale tembo, wa man alaiha, na wale ambao walikuwa wamewapanda wale tembo. Wahabat riyahun shadida, ukavuma upepo mkali. Farafat, ukang'oa khiyama alfurusi, yale mahema ya Wafurusi, an amakiniha, kutoka katika maeneo yake. Wahabbat riyahun shadida, ukavuma upepo mkali. Farafat, ukanyanyua au ukang'oa khiyama alfurusi, yale mahema ya Wafurusi, an amakiniha, kutoka kwenye maeneo yake. Wantasara almuslimuna, na wakashinda Waislamu katika vita hii. Fabadara Rustum, akafanya haraka Rustum, akakimbia. Farakiba baghlatahu, akampanda yule nyumbu. Baghla ni nyumbu. Watahmilu athqalakum ila walkhayla walbighala walhamira litarkabuha wazina. Farakiba baghlatahu, akapanda ule nyumbu. Yuridu alharaba, anataka kukimbia. Faadrakahu almuslimuna, Waislamu wakamdiriki, wakataluhu, wakamuua. Kwa hiyo hawakuacha ushahidi wowote. Vita hii ndio inaitwa Mauqiatu Alqadisiyah. Wanasema moja katika vita hii ya Qadisiyah, katika moja ya matukio yaliyotokea, kuna sahaba alikimbia katika vita hii, kwa sababu vita ilikuwa ngumu kweli kweli. Waarabu hawajawahi kuona tembo, hawajawahi kuona tembo kwenye vita. Sasa ndio mara ya kwanza wameona tembo huyu hapa, na hawajawahi hawajazoea kupigana, yani hawajazoea namna gani ya kumpiga. Kama ni farasi washajua tunamkata vipi, kama ni ngamia washajua tunamkata vipi, lakini huyu ni tembo. Sahaba mmoja akaamua, ile vita mchanganyiko mchanganyiko, kaingia misituni huko. Kuingia misituni huko akakutana na simba, akasema nimekimbia nini? Meruka mkojo umekanyaga. Sasa akaona vipi? Akamwambia wale simba, akamwambia inni ana sahibu rasulillah, mimi ni sahaba wa Mtume. Wanaambia wale simba walimsindikiza mpaka mjini, walimtoa kwenye msitu na akampeleka mpaka wapi? Mpaka mjini, alafu akarudi zao kwenye vita hii ya Al-Qadisiyah. Ni masala yalitokea, masala yalitokea.
Mpaka kukimbia vita.
Yeye alikimbia vita. Basi tu kuna matukio makubwa ambayo yalitokea kwa katika hizi vita,